Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Hilda Newton ameweza kufunguka mambo mazito katika mtandao wa Twitter baada ya kuwaita wale wote ambao walienda katika mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, au kwamba ni wasaliti. Ameweza kufunguka maneno mazito kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Nataka nikusomee kile ambacho Hilda Newton ameweza kuandika na nukuu: wale wote walioenda kwenye place ya wasaliti leo ndo watu waliokuwa frontline kupambania Mheshimiwa Mbowe na walikuwa wana bagaza Mheshimiwa Lissu. Naamini kwamba kwenye hili movement yao nyuma yao yupo Mheshimiwa Mbowe na watu wa Gavo ambao wanahangaika usiku kucha kuizima no reform no election. Hayo ni maneno ambayo Hilda Newton ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema wale wote walioenda kwenye place ya wasaliti leo ndio watu waliokuwa front kupambana na Mheshimiwa Mbowe na walikuwa wanambagaza Mheshimiwa Lissu. Naamini kwamba kwenye hili movement yao nyuma yao kuna Mheshimiwa Mbowe na watu wa Gavo ambao wanahangaika usiku kucha na kuizima no reform no election. Lakini katika maandiko haya ambayo au katika chapisho hili ambalo ameandika Hilda Newton, kuna mambo kama mawili ambayo ni makubwa. Amesema wale wote ambao wameenda kwenye press conference basi walikuwa wanamuunga mkono Freeman Mbowe, lakini pia ameenda mbali zaidi, ndio wale ambao walikuwa wanampinga Tundu Antipas Lissu. Lakini pia amesema pia katika hili la kumpinga Tundu Antipas Lissu kuna watu pia wapo katika serikali na wanatumika ili kuweza kuizima no reform no election. Watu wameweza kutoa maoni mengi sana katika sehemu ya kutoa maoni. Wa kwanza anaitwa GRY anasema na hapo Lissu na Heche wataweka mikono juu au watakubali kugawana fito za chama, yaani kimfie. Lakini Hilda Newton akasema Mbowe na watu wake wao ndo wataweka mikono juu. Lakini Yahaya Omar Mpanda anasema kwa hiyo Hilda umeamua kupiga Mheshimiwa Mbowe kwenye mshono, au sio? Mshono hata haujakauka Hilda, huna huruma wewe. Lakini Jafet Mbaga anasema Mbowe alishindwa kwenye box la kula, biashara yake ya wenyekiti ilikoma hapo, akuvuruga chama hawezi, japo watajaribu, lakini kushindwa kwa mara ya pili sio ndoto, ni dhahiri bila chenga chenga, hawezi kushinda kitu chochote tena, labda ashinde njaa tu. Lakini Jogoo Pori anasema mimi ni mfuasi wa tone kwa tone, nitaendelea kuchangia tone kwa tone, ila sikubaliani na chama kukimbia uchaguzi mkuu kisa hakuna no reform no election. Lakini Wakunyumba anasema heshima iliyojengwa na Mbowe kwa jitihada kwenye haya mapambano yote imefutika ghafla. Sasa naamini hata kutekwa, kuteswa na kupotea kwa viongozi wa Chadema, Godfather wao Mwamba na hii kundi lake wanahusika kwa namna moja au fulani. Lakini Oscar anasema mtu na akili timamu anaamini kabisa mtaweza zuia uchaguzi. Lakini Lex Baba anasema hakuna sababu ya kuendelea tumia jina la Freeman Mbowe kwa sasa, as long as yeye anakula mafao yake huko. Didi na hao wana viherehere kwa namna hiyo hiyo ili waliokuja nayo. Lakini Walter Mathayo anasema hapo sasa dada Hilda ndio umezungumza kitu ambacho ni sahihi. Wanamficha mwamba mheshimiwa wakati yeye anaheshimu haya moja picha yote tunayaona ni mara G55, yeye ndiyo kinara wao. Lakini Awamu anasema kila siku napinga haya mambo na kusema naamini unapotosha shutuma zito kama hizi usitoe au kwa hisia, uwe una uhakika maana yake. Hizi ni shutuma mlizozitoa kipindi cha kampeni na ndo mnazopelekea kufika hapo mlipo.
Lakini Henry Mwinuka anasema unao ushahidi au ni hisia tu? Hamuoni mnakosea heshima mtu kakaa kimya bado mnamdhalilisha tu. Mmeshindwa pia, mnao mchango katika historia ya Chadema. Msisahau mbachao kwa msala upitao. Jitahidini kuwa na matamshi yenye kuhamasisha diffusion ya mnyororo, sio kuongeza kuni zaidi. Lakini pia Jamali Jamali anasema hello, kwa nini chama cha Chadema kina wafuasi wengi kuliko chama kingine Afrika Mashariki? Lakini kazi ngumu anasema kama ilivyo kawaida kuna wadau watatumiwa kuongeza namba halafu kwa mgao wa ruzuku wanapata punje. Hili tutakuja kusikia vumbi lake mwishoni. Lakini Jafet Tito anasema nikiona njaa jina la huyu Mwehu Mbowe napata hasira sana jamani. Kifupi katuchezea sana kama chama na taifa kwa ujumla. Ametukana, siwezi kuendelea kusoma hapo. Lakini Lubuto anasema kwani ninyi team Mbowe Tundu Antipas, kwani ninyi team Tundu Antipas Lissu hambagazi Freeman Mbowe? The only problem with you guys team Tundu Antipas Lissu ni kujiona mko sawa kwa kila kitu. Wacheni watu wawanyoshe maana ya demokrasia, maana mnaona nguvu na ubabe ndiyo solution. Huwezi kumletea ubabe mtu aliyoelimika. Lakini Adam Sunghai anasema chama kilikuwa mikononi mwa waficha maovu, wawe wamejipambanua, wanajulikana. Ikitokea wamekipindua watabaki na kasha, sio Chadema. Lakini Gaspar Milanzi anasema Mbowe ni mtu binafsi sana, aliishi kwa njia ya ametukana, siwezi kusoma. Lakini Mr. Loweki anasema asilimia kubwa ya wajumbe hawakuweza kudhani mwenyekiti angepigwa chini siku ile. Watu wamepindua meza, wameshindwa kuvumilia ise. Lakini Malalo Adam anasema kupambana na Mr. Mbowe haikuwa dhambi, dada alitaka kila mtu akae upande wa Lissu, isingekuwa na maana ya uchaguzi. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, lakini pia unaweza ukapita katika sehemu ya comment section hapo ukashusha comment yako ili niweze kujua una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema kinalipitia katika hili kundi la G55 namna linavyopinga huu msimamo wa no reform no election pale Chadema. Jina langu ndi wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.